Karibu kwenye kipindi chetu kizuri cha maombi yaletayo majibu kwa haraka. Nitakwenda kuongea kwa habari ya maombi yaletayo majibu kwa haraka kwa kina, ili angalau basi upate uelewa wa somo hili kwa urahisi zaidi. Vile vile nataka nikupe tu kufahamu kwamba yapo maombi ya namna mbili. Kuna maombi yanayoleta majibu kwa haraka na kuna maombi ambayo kwa kweli yanaweza kuchukua mwaka, miaka miwili mpaka miaka mitatu. Wale malaika wawili wakamwambia Ibrahimu, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama mkeo Sara atapata mwana wa kiume. Maanake mtoto anazaliwa na kama miezi 9 mpaka anapokuja kuzaliwa, ili Sara aweze kumshika mkononi. Kwa hiyo hayo ni maombi ambayo mara nyingi yanachukua muda mrefu. Mungu angeweza kumpa mtu hata siku ile, maana Mungu ni wa miujiza, anaweza kufanya jambo lolote. Na kuna maombi ambayo kwa kweli yanafanyika pale pale. Unamwekea mtu mikono, anaumwa kichwa, unamwambia kwa jina la Yesu pona, na akiinuka pale chini anakuambia kichwa kimenyamaza. Hayo ni maombi yanayoleta majibu kwa haraka. Sasa mbona maombi hayo hatuyaoni leo? Kwa nini watu wanataabika? Nataka niweke wazi mambo ya msingi ambayo tunataka tuyaelewe ili tuingie kwenye maombi hayo yaletayo majibu kwa haraka, ili maisha yetu yawe mazuri na hali zetu za maisha pia zipate kubadilika. Watu wengi wamekuwa katika kutaabika, wanateseka, wanahangaika, maisha yamekuwa magumu, wamepita huko na huko, wameliwa hela zao, wameuza viwanja vyao na nyumba, wamekuwa na makesi mengi, wamekuwa na majaribu ya kila namna, wamepoteza fedha, wameibiwa na mambo magumu yamewakuta. Wengine mpaka wamekimbilia kwa madaktari, wamekimbilia kwa waganga, wamekimbilia, wameuana, na tunasikia kila siku mitaani kuna vifo, na hasa watu wa Mungu ndio wamekuwa wakikutana na matatizo hayo. Leo nataka tuende polepole kabisa, tuangalie maombi yaletayo majibu kwa haraka. Ninakuomba msikilizaji wangu, kama unaanza kusikia kipindi hiki usiondoke, sikiliza mpaka mwisho. Mungu atakubariki. Najua una mambo mengi, lakini naomba usipoteze nafasi ya kipindi hiki. Hebu kifuatilie kwa makini ili ufike mahali ufahamu. Nataka nikupe sifa 4 za maombi yaletayo majibu kwa haraka. Ninakwenda kusoma kitabu kile cha Isaya fungu la 59 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema maneno haya: Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Hapana adaiye kwa haki, hapana adaiye kwa haki. Naomba uzingatie neno hili ninalotaka kusema na wewe kwa habari ya ile Isaya 59 ule mstari wa 4, nasema hapana adaiye kwa haki. Yaani wewe humdai Mungu kwa haki, wala hapana atakaye kwa kweli. Hutumainia ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, naomba usiondoke. Nataka niseme na wewe kwa habari ya toba. Jambo ambalo limekwamisha maombi yaletayo majibu kwa haraka ni kukosa toba ndani ya maisha ya watu. Tumekuwa tukijihesabia haki, kuona kwamba sisi tunamjua Mungu, tuna haki mbele za Mungu, hatuna kosa lolote. Tunapoingia kudai haki ya Mungu na tunapotaka Mungu afanye kitu katika maisha yetu, inapashwa kabla tujaingia kwa Mungu, katika madhabahu ya Mungu, katika kiti cha rehema cha Mungu, katika eneo ambalo Mungu anakaa, kwanza kabisa tunatakiwa turudi kwenye toba. Maana neno la Mungu linasema masikio yake sio mazito na anasikia kama vile unavyosikia wewe, kwa sababu Mungu ni roho. Na imeandikwa katika Yohana kwamba umwabuduo lazima umwabudu katika roho na kweli. Roho na kweli, ikiwa na maana kwamba lazima ndani yako uwe na haki, uwe mtakatifu, uwe mwenye haki, uwe hakuna dai, shitaka au kosa lolote au uovu wote au dhambi yoyote au mimba yoyote mbaya au uchafu wa namna yote ile, unatakiwa uweke mbali. Na kwa kutojihesabia haki, kwa kutojua kwamba tuna dhambi, tumefika mahali maombi yetu yanagonga ukuta, yale ya haraka ambayo unahitaji leo. Unafika jioni, mambo yameharibika, mtoto anaumwa, kuna vitu vimekwamisha, nyumba ya kupanga, wewe ni mtumishi au sio mtumishi, mtu wa namna yote ile.
Kwanza unatakiwa kuanza na toba. Toba ni nini? Toba ni unyenyekevu. Toba ni unyenyekevu. Imeandikwa katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati. Imeandikwa katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati lile fungu la 7 na mstari wa 14. Toba ni unyenyekevu. Unyenyekevu ambao Mungu anauhitaji. Anasema hivi katika ile Mambo ya Nyakati fungu la 7 mstari wa 14. Biblia inasema maneno haya mazuri ambayo tukiyasikiliza yanaweza katufanisha sisi watu tukawa na majibu ya haraka kutoka kwa Mungu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao duniani kote. Ndugu yangu, wewe unayotaka kuomba jambo lolote kutoka kwa Mungu, jambo la kwanza la msingi kabisa unatakiwa ujitakase. Jitakase mbele za Mungu kila unapotaka kuingia kwenye maombi. Utakaso haukuchukulii wewe muda mrefu. Utakaso hauwezi kukufanya wewe ukawa mtumwa mbele za Mungu. Utakaso hauwezi kukufanya wewe ukadhalilika. Utakaso hauwezi wewe kukulaumu ukajionekana kwamba wewe kila siku unaomba, kila siku unajitakasa. Jitakase mbele za Mungu. Ipo damu ya utakaso, na pale msalabani na kukumbusha tu kwamba ilitoka maji na damu. Maji na damu. Damu ni uhai, maji ni neno. Damu ni uhai, maji ni neno. Vilitoka ndani ya Mungu, vikadondoka duniani na vipo mpaka sasa hivi. Popote pale ambapo utaliita jina la Mungu, utasema Yesu, naomba uje mahali hapa, na ukaliamini neno hilo la Mungu na ukakubali kutubu, ukasema kweli mimi ni mwenye dhambi. Pengine nikufafanulie jambo moja la msingi sana. Tunapotembea popote pale, hata kama unatembea kwenye gari lako, hata kama wewe upo tu nyumbani mgonjwa au chochote kile, unasikia redio, unasikia televisheni, unatembea mitaani, unazunguka. Sasa hivi shetani amepandikiza kila aina ya uovu. Maana Yesu anasema kwa macho tunapoangalia kitu chochote tunafika mahali tunapata unajisi wa namna moja au nyingine. Tulia mbele za Mungu, mwambie Mungu, naomba nitubu, naomba msamaha kwa niliyoyaona, niliyoyasikia, hata yale mengine unayafanya. Wacha nikupe mfano mmoja rahisi sana. Unapokuwa mfukoni mwako una shilingi 10,000 au 20, alafu unakutana na mtu njiani anakuambia naomba unisaidie shilingi 1,000 niende mahali fulani, anakupa kama jaribu, na wewe shilingi 20,000 ulipanga kwa mambo yako mwenyewe unayotaka kuyafanya, ukasema mimi sina hela. Ina maana umemtendea Mungu dhambi, umekiri uongo. Mfukoni mwako kuna shilingi 20,000. Kuna dhambi nyingi tunafanya sasa hivi. Kuna watu wanaoitana majina mabaya, wanawake mtaani wanahitaji mashoga. Mtu mzima na akili zake anamuita mama mwenzake mwenye umri wa miaka 40, 30, 20 mpaka miaka 50 mpaka 60, anamuita mwenzake shoga. Shoga yangu, jana nilikuja nyumbani kwako sijakuona. Shoga yangu nataka unisuke. Yani anamuita shoga mtu. Hivi ni dhambi, kwa sababu mashoga ni neno ambalo linatumika vibaya. Vile vile kuna mambo mengine mengine mengi tunayofanya mtaani humo. Nikiamua kuelekeza leo muda wangu utakuwa utoshi. Haya yote yanatuingiza sisi kwenye unajisi wa dhambi ambazo tunatakiwa tunapotaka kuingia kwenye maombi tujitakase, tutakase mikono yetu, tutakase vichwa vyetu, tutakase macho yetu, tutakase miili yetu na roho zetu na nafsi zetu, ili unapoingia kwenye maombi Mungu akuone kama mwana. Maana mwana wa Mungu kila siku lazima afanane na baba yake. Nyani anafanana na baba yake nyani, na tumbili na ngedere wanafanana na baba zao. Sisi kama ni wana wa Mungu, basi hebu tumwangalie Mungu ana sura ipi ili sisi tuweze kufanana naye. Leo nataka niendelee na wewe kwa habari ya toba, alafu tutakwenda kwenye upande wa pili kujulisha ni nini ambacho kinaweza kukwamisha maombi yetu. Cha kwanza nimekuambia ni hiyo toba. Baada ya kutubu na kuomba msamaha na kusimama mbele za Mungu, ndipo sasa unaweza ukaamua kupeleka lile ombi ulilo nalo mbele yako. Na maombi yote ambayo yanapelekwa kwa unyenyekevu, kwa unyenyekevu mbele za Mungu, hakika maombi yale yanapata majibu moja kwa moja. Watu wengi ambao wanaenda kupeleka maombi yao kwa Mungu kwa unyenyekevu, kwa unyenyekevu kabisa, wanapata majibu yao. Kuna watu wanapeleka maombi kwa Mungu sio kwa unyenyekevu. Amevaa suti, ana viatu vizuri, amevaa tai na mavazi mazuri, anaenda kwenye madhabahu, anapiga kelele, anazunguka kwenye madhabahu kama anacheza gym au anafanya mchezo wa mpira au anafanya mchezo wa mazoezi. Hayo sio maombi ya unyenyekevu.
Msikilizaji wangu, usikose kusikiliza kipindi kinachofuata. Na nataka niombe na wewe sasa. Naomba kama nilivyosema mwanzo, hebu jitahidi kuanza na unyenyekevu. Tafuta mahali palipo siri, palipo ambapo pametulia, ambapo hapana kelele, hapana watoto wengi, hapana vurugu za watu wengi. Unaweza kutafuta hata kando kando ya bahari ukachukua hiyo simu, au kaenda mahali ambapo pametulia, alafu kaanza kusema maneno hayo. Mungu Baba, nakushukuru kwa sababu unanipenda, umenipa uhai mpaka leo. Mimi naitwa fulani bin fulani, nakushukuru kwa sababu unanipenda, umenipa uhai mpaka leo. Natubu na ungama kwa dhambi zinazojua nisizozijua. Unitakase, unioshe kwa damu na maji, uniweke tayari sasa, ili masikio yako yapate kunisikia na mkono wako upate kunigusa. Maana mkono wako uko imara hata sasa, na macho yako yanaona vizuri kuliko ninavyoona mimi. Baba Mtakatifu, unalijua tatizo lilo mbele yangu na matatizo mengi, lakini mengine umekutana nayo, na hili ambalo nakuletea Baba, naomba sasa ukutane nalo. Baba, nakushukuru kwa sababu nasikia na umenisikia. Watumishi wengi ambao Bwana nimekuwaendea, nimesikia habari zao, na hizi pia Bwana kwamba umesema katika neno lako katika kitabu cha Isaya kwamba masikio yako sio mazito hata yasisikie, na mkono wako sio mfupi au haujapungua ili usiniguse. Yamekuwa nje ya uwezo wangu, mfalme wa amani. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nikauone mkono wako ambao Bwana sio mfupi na macho yako ambayo yanaona sana. Niangalie tena katika maisha yangu, nahitaji msaada wako wa karibu, maana siku zote katika maisha yangu tegemeo langu ni wewe Bwana. Tazama unyenyekevu na moyo wangu wa upendo juu yako, na jinsi ulivyopenda na kunitendea mambo mengi mazuri ambayo Bwana nimeona kwa macho. Nisaidie Roho Mtakatifu, nisaidie Yesu Kristo, nisaidie Mungu wangu unayenipenda, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Msikilizaji wangu ambaye umeshiriki nami katika somo hili, na ukaribisha kwenye kipindi kingine kizuri kinachofuata ambacho tutakuwa tunaendelea kuzisikia zile sauti sita za Mungu na vile vile kuendelea na maombi ambayo yatakuletea majibu kwa haraka. Na ukaribisha kanisani siku ya Jumapili, siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa kwa maombezi, na siku zote kuanzia leo. Na kuomba unipigie simu namba 0715 727235 na 0655 001 008 kwa ajili ya maombezi usiku na mchana, na popote pale ambapo unahitaji nije kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kuhubiri, kwa ajili ya kutoa ushauri katika mambo ya Mungu, au unataka kununua, kufanya jambo lolote katika maisha yako, iwe ni ndoa, iwe ni kununua viwanja, hebu nishirikishe ili mimi nikushauri ushauri wa kibiblia. Na kukaribisha katika jina la Yesu Kristo kwa upendo mkubwa wa Mungu. Amen.